Waandishi wa habari wameshauriwa kutumia midomo na kalamu zao kulinda rasilimali za Watanzania. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Ndugu Moses Nape Nnauye, wakati akifungua kongamano la maendeleo ya sekta ya habari 2022 kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kongamano lililofanyika tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2022 katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam.
Wajibu wa kulinda rasilimali za nchi hii. Rasilimali za nchi hii zikitumika vibaya ni kwa sababu wanahabari wamefumba macho. Tuna kalamu na tuna uwezo wa kuyasema pale ambapo rasilimali za nchi yetu zinatumika vibaya. Huu ni wajibu wetu kabisa. Ndio maana siku ile Arusha nilisema, ukiona bara la Afrika tunavurugana ni kwa sababu ya rasilimali na ni kwa sababu wanahabari tumefumbia macho. Watu wachache wanatumia rasilimali vibaya, mambo yanaenda vibaya. Nimesimama kwenye kongamano hili kuwaomba wanahabari wa Tanzania, ni wajibu wetu kulinda rasilimali za nchi yetu.
Aidha, ndugu Nnauye aliongeza kusema bila uhuru wa habari hakuna maendeleo, huku akisisitiza kuwa uhuru wa habari lazima ulindwe kisheria.
Kutokana na ukweli huo, ninawashukuru sana kwa kazi kubwa mnayofanya kutekeleza katiba ya nchi kwa kuwahabarisha Watanzania masuala muhimu yanayojiri nchini mwetu na hivyo kuwafanya waweze kushiriki kikamilifu katika masuala ya kijamii, kiuchumi na maendeleo ya nchi yao. Lakini pia waweze kutambua na kuthamini kazi nzuri inayofanywa na serikali katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Naomba kukumbusha kuwa hakuna amani, hakuna maendeleo, hakuna furaha katika jamii kama uhuru wa habari katika jamii hiyo haupo. Ndugu viongozi, sote tunajua kuwa sheria na kanuni mbalimbali za habari nchini zinaendelea kufanyiwa marekebisho kwa nia ya kuimarisha uhuru wa habari nchini kwa mujibu wa sheria. Na hapa nirudie, kwa mujibu wa sheria, uhuru wa habari nchini lazima ulindwe na sheria na sio utashi wa viongozi. Hili ndio jambo kubwa sana, na niko hapa kuhakikishia nia ni kuulinda uhuru huu kwa mujibu wa sheria, ili yoyote anayekuja aendelee kuulinda, hata kama hataki, alazimishwe na sheria kuulinda uhuru wa vyombo hivi.
Je, waziri amesemaje kuhusiana na kubadilisha baadhi ya vifungu kwenye sheria ya huduma ya habari?
Nafarijika kwa furaha kueleza kuwa tumekutana mara mbili na wadau na kupokea maoni ya wadau wa habari kuhusu marekebisho ya baadhi ya vifungu katika sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016. Tuko mahali pazuri na nimesimama hapa kuwathibitishia mwezi wa kwanza, mwezi ujao, serikali iko tayari kupeleka marekebisho bungeni ili kurekebisha sheria hii.
Na kwa upande wa maslahi ya wanahabari, waziri amesemaje?
Mwaka unaofuata tutaweka nguvu za kutosha kwenye suala la maslahi ya waandishi wa habari na uchumi wa vyombo vya habari, ikiwemo mikataba ajira ili kuongeza ari katika utendaji wa kazi. Naomba nirudie hili kwa umuhimu wake. Mwaka unaofuata kuanzia baada ya kongamano hili tutaweka nguvu za kutosha, na mimi mwenyewe nitasimamia kwenye suala la maslahi ya waandishi wa habari.
Waziri amehitimisha hotuba yake kwa kusema serikali inatambua sana mchango wa waandishi wa habari kwa maendeleo ya taifa.
Serikali inawathamini na kuwashukuru sana kwa mchango wenu, na bado unahitajika sana kuendelea kushirikiana na serikali. Serikali kwa upande wake iko tayari kuendelea kushirikiana nanyi katika kuhakikisha maendeleo ya sekta ya habari nchini yanaendelea.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi kuongea na hadhira, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Dr. Jimmy Onazi amesema sheria ya huduma za habari inalo jukumu la kulinda usalama wa waandishi wa habari, huku mwenyekiti wa jukwaa la wahariri ndugu Deodatus Balile wakati akisoma taarifa kuhusiana na vyombo vya habari akisema hapo nyuma palikuwepo na mtanziko kuhusiana na sheria ya huduma za habari, lakini sasa hivi kuna mwelekeo mzuri.
Na hivyo Mheshimiwa Waziri, sheria hii ya sheria ya huduma za habari namba 12 ya 2016 itafanyiwa mapitio kama ambavyo mwenzangu amezungumza hapo awali. Inayo jukumu la kutuongoza vizuri ili tuweze kufanya nini, ili kuweza kuhakikisha kwamba kuna kukua na kuimarika kwa taaluma na weledi katika tasnia ya habari, kulindwa vyema kwa haki za wanahabari nchini, kulindwa kwa taaluma ya habari na wanahabari wenyewe, wanahabari kuwa na chombo chao wenyewe cha kutoa maamuzi, lakini tasnia ya habari kunufaika na mfuko wa mafunzo kwa ajili ya wanahabari, lakini masuala ya bima kwa ajili ya wanahabari, lakini kuongeza uhuru wa uwekezaji na kuvutia wawekezaji katika sekta ya habari hapa nchini.
Utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais Samia na Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Waambie kuwa kwa sasa wadau wanafurahia kiwango cha uhuru wa vyombo vya habari kilichopo na wanaamini serikali itaulinda uhuru huu kisheria katika mabadiliko ya sheria yajayo.
Katika kongamano hilo pamekuwepo na mada mbalimbali zilizowasilishwa na wadau wa sekta ya habari kama ifuatavyo.
Maana yake nini kwa mustakabali wa maendeleo yao wao wenyewe kama watoto au kama watoto wa kike, kwa sababu wanapoolewa na maana hawaendi shule tena, hawajapata elimu, wanapunguza fursa ya kuja kuwa na kipato kinachoeleweka, lakini pia wanakumbana na ukatili mkubwa katika maisha hayo ya ndoa, na wao kwa sababu ni wadogo hawawezi kujitetea.
Kali hivi na kanuni zilizokuwa zimetungwa kati ya mwaka 2015 pale hadi 2020. Na kusema kweli kuna vitu vya kujifunza, kwa sababu kuna mtu anaweza akaangalia akasema hivi ni kwa nini serikali iliamua kutunga sheria.
Naomba waandishi wa habari mtusaidie bunduki, jeshi la kalamu na jeshi la mdomo. Ninyi waandishi wa habari mna neema, mna mikono miwili, ni jeshi la kalamu na jeshi la mdomo. A good news writer and reporter should be both eloquent in spoken and written discourses. Tumieni kinywa chenu vema kuelimisha Watanzania ili Tanzania yetu ijayo imeremete. Lazima uwe hapa safi, hapa safi na mikono safi.
Kongamano hilo limehitimishwa kwa kusomwa maazimio kadhaa, huku waandishi wa habari wakihakikishiwa yote waliyojadili kufanyiwa kazi.
Kongamano limeazimia kuwepo kwa mafunzo ya ndani na nje ya vyombo vya habari ya umahiri wa lugha ili kuboresha ubora wa maudhui yanayozalishwa na kuongeza wigo wa ajira kwa waandishi katika soko la ndani na la kimataifa. Katika kuondokana na fake news, serikali ihusishe na kushirikisha vyombo vya habari katika kufika kwenye vyanzo halisi vya habari.
Mwisho, nataka niwaahidi yote mliyoyashauri na kuyatolea maoni, serikali tutayazingatia, tutayafanyia kazi. Asanteni kwa kunisikiliza, nawatakia jioni njema, Krismasi njema, mwaka mpya mwema. Natangaza rasmi sasa kongamano la maendeleo ya sekta ya habari mwaka 2022 limefungwa rasmi. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana.
Kongamano la maendeleo ya sekta ya habari 2022 lenye kauli mbiu ya habari kwa maendeleo endelevu, ambalo kimsingi limekuwa la aina yake kwani ni la kwanza kufanyika tangu taifa lipate uhuru mwaka 1961, litakuwa likifanyika kila mwaka kuanzia mwaka 2023, huku likiwa si la kitaifa peke yake bali la kimataifa. Katika kongamano hilo, Kamishna Jenerali wa Magereza amewakilishwa na mnadhimu mkuu wa jeshi, Kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Ruende Makoia, huku watendaji wa kitengo cha habari makao makuu ya magereza, mkaguzi msaidizi Javis Byarushengo na mkaguzi msaidizi Stefan Ngorongoro wakishiriki. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Habari ni taaluma. Habari ndiyo roho ya taifa lolote kwenye dunia. Maafisa habari ndiyo wanaochagua taifa letu liende kwenye mwelekeo upi. Wakisema ndiyo, nchi nzima inasema ndiyo. Wakisema hapana, nchi nzima inasema hapana.
Taifa letu kwa kuwa wazalendo. Mheshimiwa Waziri, nenda ukasimamie maslahi ya wanahabari kwa sababu wao ndio wameshika taifa letu na ndio nchi imejengwa na amani kutokana na wao wanavyotupeleka. Makofi mengi sana.